Kwa hiyo nyumba mtatokezea kwa dirisha. Kwa hivyo leo mimi nimekuja tu kuwaambia, mkitaka wanyamaze, kama ofisi yoyote utakuja kukaa hapa, lazima mtuheshimu. Hii hekima sisi ndio tumeweka. Mkikawana shilingi 10, hata sisi mtupee 10 tuende tunyama. Lakini msipotupa 10, nasikia Pastor Dennis Kwinda atakulinga tu mawe kwa barabara, wewe ukishangaa na kulinga nini, kumbe ni allowance ya 10 bob. Hiyo mimi nimesema tu, imetoka na mimi nimewaambia. Haya, jambo lingine ambalo mimi nafikiria kwamba pia limekuwa likisumbua, nafikiria kwamba imefika mahali pengine viongozi mkaona kwamba kuna mirengo miwili kwa chama. Hakuna mirengo miwili. Haya mambo yenye mimi nimeyaongelea, mkienda kuyaweka chini, natumai itakuja kuwa katika njia ambayo ni nzuri, alafu muweze kubalance na itakuwa vizuri. Kumalizia ambayo ni mbaya sana, hii chama mimi nitasema kwa niaba yako, na nilikuuliza mapema hii niseme kwa sababu ni kwangu, mlisema mambo mengi mnatengenezea hapa. Hii mambo ya kuforward unatuletea neno, hata mimi nitakuwa nimepoa, nimetapika sasa tu kinihubiria mimi nitakuwa niko sawa. Hii mambo ya forwarding ililete shida. Shida ambayo imeleta ni hii ya kwamba katika ofisi na sisi tuko na evidence. Kama mimi ukiniuliza mimi naweza kusema sababu mimi sinanga kuoka, lakini hiyo tulimaliza. Tumekuwa na shida karani, mtu akikopa pesa katika ofisi yeye ana forward hewa, lakini sisi kama sasa chama leo ukinipigia simu toa pesa, unanipigia simu sana na nguvu nitoe pesa, lakini ofisi kuna mahali ambapo iko inawekwa plus plus, na hii ambayo plus hakuna. Mimi najua tumemaliza vizuri, hawa watu hawana maneno. Na naona kwamba mnaona naongea kwa niaba yao wakipika hii makofi. Hiyo ndio imekuwa ikiwauma. Mtu anaenda ause mboka, ang'ang'ana afanye kazi kwa uchungu, anakuja kulipa, ana forward pesa. Lakini kwa ofisi mali sisi wenye tuko mbele tunaweka plus ambayo ni ye. Mimi naomba hiyo kitu irekebishwe. Rekebishwe kabisa. Sisi tunapenda nyinyi kama ofisi na itakuwa vizuri. Haya, sasa swali langu la mwisho kwa chairman, kama kulikuwekwa na plus, kama mimi nikiwa Turkana niling'ang'ana na hata mko na testimony, nimeng'ang'ana kabisa, sina te. Wale wenye waliweka plus, swali langu, je, walimaliza? Na nashukuru chama wewe ni mchungaji, mimi ni askofu. Usiingie kwa dhambi. Hii tuseme tu kweli, tukemee shetani kama ni mweusi tumkemee. Ili tukianza hii round tukienda kule mbele tusiwe na hiyo shida. Kama wali forward na hawakulipa hiyo pesa, na hao watu wako kwa hiyo meza, hao watu ndio inafaa tuwaondoe hapa, kwa sababu sasa hawafati katiba na hawafati ukweli. Huyo mtu tu ama watu itabidi tuwaondoe. Lakini kama Dennis ameng'ang'ana, huyu mtumishi wa Mungu ameng'ang'ana, mimi naona ameenda Kakamega, ameenda amelipa na mmoja hajalipa. Sasa tukikawana hii pesa vile tumekuja kukawana, swali langu, huyu mwenye aliforward plus yeye naye anapewa? Najua sikukuweko, ningeuliza hiyo maswali wakati. Yeye naye anapewa? Na kama anapewa, chameni, hapa tuko kanisani. Si huyu mtu ameipia huyu mtu maskini. Hii chama ni yetu tunaitengeneza, siongei kwa kuharibu. Nataka tutengeneze ndio ya hawa watu ipone. So, hiyo ndio imekuwa shida. Ndio unajua Kwindo ni mfanyabiashara wa mama, nyinyi hamjuanga na kutana na mama soko. Sasa unasanyia maneno yeye anapepana na akifikisha kwenyu nyinyi mnaona hii mtu inataka kupika mawe. Juu anakaanga nao kwa soko. Mpaka mimi nikapata hii chama wakati hata imevungika kwangu nimefurahi. Nikapata report ya kwamba kuna sasa group, acha niseme ndio kitu pia initoke. Sasa kuna watu wamekaa chini wameunda viongozi yao. Raundi yenye nakuja ni wamama tu wanaenda kutuongoza. Ama nyinyi mnafikiria maneno haitufikii? Sasa nyinyi wamama mlijipanga mnakuja kutuongoza. Hatukatai, nyinyi ni wazuri. Tukatai. Hata kama hamjui tutawachagua. Sasa kama hatutatengeneza hiyo ofisi mbele, tuwaambie makosa yao warekebishe. Si hata nyinyi mkiingia mtafanya tu tabia. Sasa hawa watu ni kuambia tu dhambi yao ya kwamba nyinyi potea kukulia mikono mnakulianga miguu. Tumalizane hiyo maneno na hao watu wakuwe wazuri. Tukileta ofisi nyingine inakuja inakuwa sawa sawa. So jamani, kwa hiyo machache ninaomba angalia macho ili tukienda uchaguzi tutengeneze. Wa mwisho ni huyu mama wa katikati treasurer. Huyu mimi ningeomba tu kwa niaba yangu tafadhali tupigie kwa tu huyu mama makofi. Wacha tu niwaambie ukweli. Tangu tuanze hii chama Kama kuna mama amefanya vizuri kwa treasurer ni huyu mama. Hata mimi nilikuwa na treasurer wakati yangu, lakini alikuwa na kasoro. Tulizunguka hata na kesi na huyu usiku tukafanya mahesabu. Nashukuru tulifanya hata na Queen. Hesabu ikatusumbua kabisa. Tumekuja tumekuwa na treasurer wa pili. Ile ilifanyika mnajua. Hii hata sitaki kuongelea sana. Akatupeleka msituni. But huyu mama kenye mimi nimependa hako hapa Malava. Lakini wakati tunafuatilia yenye maandiko kwa kitabu ndio iko kwake. Haijaendako kasoro hata kitoko. Mimi nimeongea tu kama mtumishi wa Mungu kabisa, sitetei lakini hata tunajuana. Lakini kwa ukweli alijaribu. Kwa hiyo wakati amejaribu sana. So kwa hayo machache nasema Mungu awabariki na Mungu awatendee mema.
Kwa jamaa ya waaminio.
Kadri upatapo nafasi, tuko na kiongozi wa kiroho hapa. Kuna siku yoyote mtu amesema ya kwamba dada, pandako leo mtumishi wa Mungu, pandako leo boda shilingi 50 ndio hii. Ama hao viongozi wanafanya kazi saa zingine kwako mpaka usiku. Hakuna siku maisema ya kwamba hao watu wanang'ang'ana kunywako soda ndio hakuna, na wanalinda pesa yenu. Lakini nashukuru dada moja ambapo naitwa nani, Judy. Kuna siku moja alitupea kiongozi akasema ya kwamba ndugu zangu, kitu ndio pandeni boda. Wakati mwingine pia jaribu kushukuru kwa sababu tunawatendea mema. Haleluya. Wakati unatenda jambo kama hiyo, kama kuna uharibifu inakuja kwa pesa yako, haiwezi pata nafasi. Sema amen. Wengine wanapata hii pesa, mwaka inaisha, mwaka inaisha, hakuna kitu umesimamisha. Kuna mtu wa kiroho hapo, wakati anamaliza kuomba, jaribu tu kusema 50 ndio hiyo pandako boda. Ukipanda hivyo ulinzi inapatikana. Wale majamii waaminio, tuko na huyu kama kiongozi wetu wa kiroho. Saa zingine toako kitu baada ya kuombea pesa, ambia dada, panda boda. Wakati anapopanda boda, naambia kwamba Mungu, hiyo pesa iingie vile huyu dada alikuwa amepanga, itakuwa hivyo. Sema amen. Lakini mtu akiona pesa, ameona Mungu. Haleluya. Sema ndugu wangu, inamalizika mabaya. Amen. Hiyo ndio Biblia imetukumbusha kwamba yale ambao unapanda utapanda kwa mwili wako. Unajua kwamba kama sisi kama viongozi hakuna mtu mwenye amekamilika. Lazima makosa iko. Kuna njia pia Biblia inasema ya kwamba ukiona kiongozi amekasirika, kuna jinsi ya kumwendea. Sio kuanza kuongea. Haleluya. Kwa sababu inasema ya kwamba katika Waebrania kwamba 13:7 inasema kwamba tiini walio katika mamlaka. Sasa hivi ukienda umwambie Ruto ya kwamba kazi yako ni mbaya, wewe mtu mmoja utapona?
Huwezi.
Huwezi. Sasa kama kuna jambo ni vizuri utuitie katika njia ya hekima pia. Sisi kama viongozi pia tutarekebika na kuona ya kwamba hii jambo inatuelekeza vibaya. Na ile ombi langu nasema kusema ya kwamba hekima imenitoa mbali. Sasa ni vyema wandugu tutengeneze nyumba yetu. Mungu atusaidie tuanze kupanda ili ifikapo wakati wa kuvuna watu wengine pia wavuna ufurahi ya kwamba kuna jambo imefanyika. Lakini leo nashukuru Mungu kuna waadi za watu hapo wanaenda kuvuna. Haleluya. Nene che edumna bore. Edumne gunyitwa mwa. Eche edumne gunyete. Kwa hiyo yote kweltea mbolea. Wacha Mungu amane sisi kwa baraka.
Amen.
Sema kwamba karibuni. Umekaribia? Haya, nisikia kwanza makofi. Hii makofi mnapiga kana kwamba ni wagonjwa. Nataka makofi mazuri. Sababu ukipiga vizuri. Amen. Amen. Msikuwe kwanza na wasiwasi na hiyo wanaume. Mimi najua kuna vitu hapa tu. Naona hii kikapu ni kubwa sana, itawatosha kila mtu utaenda tu nyumbani ukicheka kwa barabara. Lakini kama ulipanda kwa mawe kama mimi, utaenda na mawe. Sijipigie makofi. Haya, nataka niwakaribishe kirasmi hapa nyumbani. Mjisikie huru kwa sababu leo naongea mambo matatu kidogo, kwa sababu kuna mali nimeomba chairman na ofisi kidogo, kuna mali shughuli kwa ajili ya runinga, naona kuna wanahabari wameanza kuingia hii kidogo, kuna mali utakimbia kidogo, lakini niko pamoja na nyinyi. Jambo ambalo nataka nisema kwamba nashukuru Mungu sana kwa ajili ya grupu hii ya Hekima, mali ambapo imefika. Tulipoanza hatukujua kwamba tutakuja kufika mbali, lakini angalia leo hii Hekima mali imetufikisha ni mahali pakubwa sana. So mimi furaha yangu nilitaka kwanza tufungie kwa kwangu, vile mmekuja leo tufungie hapo. Hiyo tu ndio ilikuwa shida yangu. Jama, ndio mimi nilikuwa napiga mateke, nilitaka tu tufungie kwa kwangu.
Ndio hiyo.
Sasa vile mmefungia kwangu, roho yangu iko sawa. Na mimi naamini ya kwamba tunasonga mbali na wana members nataka tu niwatie moyo.
Hakuna safari ambayo inakuanga nyepesi, iwe kwa maisha, iwe ni kwa nini, iwe ni kwa kazi, kila mahali lazima kuna kung'ang'ana. Kama Hekima tumeng'ang'ana, tulianza wachache, tumeendelea kusonga tukipanuka, na nashukuru sana wakati mimi nikianza hii group, mimi ndio founder na tena mwenyekiti wa kwanza hapa. Kuna vitu wewe ukiwa member, ukiwa huko nyuma huwezi jua, lakini mimi naongea kama mimi yenye niliona nikiwa mwenyekiti hapa ndani. Hapa ndani usione ni kazi rahisi. Ni kama hata wakati mmenimwagia mafuta hapa kwa kiwanja kuwa askofu, nilifurahia. Lakini kusema ukweli, imefika mahali nasema ningerudi mahali nilikuwa pastor. Kwa sababu nilienda kwa shida ile mimi sijui. Ni kama tu hawa viongozi. Utaweza kuja kuona kwamba nakumbuka kuna wakati tukifunga chama, tulifungia kwa Mwalimu Otera. Members ya Mungu jua. Tulifanya hesabu karibu mara 10 imekataa. Pesa imeenda wapi? Hakuna mwizi ametembea katikati yetu. Lakini kila kitu imekataa. Nashukuru hata huyu mwenye anachukua mimi ndiye alikuwa karani wakati huo. Tukaulizana ni nini kimefanyika. Lakini ikakuja ikapatikana kuna shida ambayo huwa inajificha mahali ambapo watu hawaoni. Kwa hivyo leo mimi nawaombea viongozi, asanteni kutufikisha mwisho. Mungu awabariki sana. Mimi nawaombea Mungu awatendee mema, na ninaamini ya kwamba Hekima tunasonga mbele. Ama mmechoka? Mnataka tusonge mbele? Basi pia viongozi msiogope. Kwa nini nasema hivyo? Hata mimi nilisengenywa. Acha niwachekesha kidogo. Hata mimi nilisengenya. Pia hata mimi nilipigwa. Kwa hivyo hata nyinyi lazima lazima tu mtapigwa. Hata chairman aliyekuja wa pili alikuwa Kwindo. Pia alilimwa mate. Sasa kama si tulipigwa, kwa nini mnataka mkae tu pole pole msipigwe? Kwa hivyo kupigwa iko na kusonga mbele iko, na naamini ya kwamba Mungu ataweza kuwasaidia. Alafu jambo la mwisho nataka niseme nini? Kuvumilia na kuweka uwazi. Uwazi na kuja kusaidia, na kuna misingi tuliweka katika hii chama. Chama ninafikiria kwamba ndio itapika nyinyi kidogo kama ofisi. Tuliweka tukisema hivi, wakati mwingine tukienda hiyo round yenye tunaenda, ninawaombea Mungu awapatie nguvu, kwa sababu ninajua watu wanauliza kwa nini tujafanya uchaguzi. Na mlipokuwa kwa nyumba ilikuwa nafikiria ya mwekazina. Waliponiuliza uchaguzi iko, mimi nilikataa. Acha niseme leo initoke. Najua kuna kitu natembea na semangu, acha niseme initoke. Nilisema kwamba hatutakuwa na uchaguzi kwa sababu gani? Niwaambie sababu. Nyinyi mmekula chama, mmepata pesa zetu. Kwa nini mngoje kwangu wafanye uchaguzi kwa Tori na mimi sichakula chama? Sasa hawa wanaume wangeingia msituni, mimi ningepata wapi pesa? Hiyo ni sababu number 1. Lazima mpende mimi mnichunge nipate pesa yangu kwanza. Alafu ndio tufanye nini? Tufanye uchaguzi. Tu, hatari yenye mimi niliona ya pili. Tunaenda uchaguzi. Je, umepata shares yako? Na tukichagua watu wengine waingie na hao majamaa wapande gari kama vile kisi anapenda Nairobi, aende Nairobi, tutampata wapi? So mimi niliangalia kama mzee, nikaona hapa kuna hatari. Lakini mwenye haoni hii hatari anasema tulete watu wengine waingie ndani. Hata wale tungeweka ndani wangepata shida ile wajawahi ona. Jambo la tatu niwakumbushe yenye nilifanya tena nikasema uchaguzi hapana. Mnakumbuka tukianza raundi ile nyingine, chama pia ilikuwa na shida. Nikasimama kwa miguu miwili, naona Otera anacheka hapo. Watu waliingia msituni. Nakumbuka hata Felix aliingilia kwa nyumba namba 3. Leo yeye ni kiongozi lakini aliingilia kwa nyumba namba 3. Watu walienda, kila mtu akashika barabara. Tukasema kwa ajili ya mimi mwanzilishi nikaona hapana, chama haiwezi kufa. Nikaambia watu hata kama ni watatu sisi tunaendelea. Nikaita chairman huyu hata nje, nikapombeleza ndugu, kuja usimama hapa kama mwenyekiti. Nikaambia hii mwanaume shikilia hapa. Tukaanza kufata watu. Kwa sababu tuliona tumefanya mistake moja. Tumemwaka nyumba namba 1 pesa. Unajua kuinda hakukuwa na shida. Acha leo niwaambie kitu. Si yale mlikuwa mmempea pesa. Na nyinyi wenyewe mmeharibu nini? Chama. Kwa hiyo hata angekula hiyo pesa, nani angekuwa na hasara? Sasa mimi nikasimama nikasema hapana. Tulipokuja namba 2, tukaingia namba 3, tukaona watu wakaanza kuchungulia kwa madirisha. Ndio hata Felix akaonekana. Nakumbuka Felix aliniuliza maswali kwa barabara. Uko sure kabisa hii chama inaenda mbele? Ndio huyu hapa. Nikamwambia hii chama haikufi.
Hii chama tunaendelea na itafanya kazi. Wakarudi. Na nashukuru Mungu mahali ambapo tumefika. Mimi nimeongelea hatari ambayo niliona kwamba tungefanya uchaguzi kwa nyumba ya Torini, ingetuletea shida kubwa, tungepoteza pesa nyingi kuliko ambayo tunalalamika tumepoteza. Number 4, pia kama ofisi naomba kama tukienda uchaguzi, kama watakuchagua urudi tena. Hii chama tuliweka mambo wazi. Tafadhali tukimaliza nyumba kama leo, someeni watu profit ya hiyo siku. Hiyo ndio imekuwa shida kabisa, hii chama wanalalamika. Profit isome kama hata ni shilingi 10, hii pesa ni ya watu. Waambiwa kwamba pesa yetu ni pesa ngapi? Shilingi 10. Kila mtu akienda nyumbani anajua. Passbook, vitabu zetu sijui zilienda wapi. Hiyo vitabu sijui iko kwako karani ama iko kwa nani ama kwa mwenyekiti. Mpepe mturudishie hiyo vitabu. Kama ilipotea, tukianza hiyo vitabu virejeshwe. Hiyo ndio imekuja kupea hawa wa members shida. Wanaletea nyinyi pressure na pia mimi naletewa pressure. Si ati wakati wanawasukuma mimi naye niko na amani. Hapana. Hiyo imekuwa ikisumbua kidogo. Natumai kwamba kwa hiyo raundi ambayo tuko tunaenda itakuja kwa katika njia ambayo mzuri. Wacha niseme ya mwisho pia. Jambo lingine, kila boma inakuanga na uongozi, si ni ukweli? Sasa wacha niulize viongozi. Na hapa mtaweza kuja kulaumu Kwino. Acha.
Kama ukipanda kwa mwili utavuna ya mwili, ukipanda kwa roho utavuna ya roho. Hata wakati unapong'ang'ana kutafuta vitu za dunia hii, lazima pia tenga sehemu ya kutafuta ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Ndio maana kuna Biblia inasema ya kwamba wakati meno inapoisha, Mungu anakutia meno. Utapata mtu akuletea wewe maini ya kukula hiyo wakati meno imeisha. Lakini ukikataa Mungu, hakuna mtu atakuletea maini siku hiyo, watakuletea samadi ya ng'ombe ukule. Sema amen. Kwa sababu ulipanda. Haleluya.
Amen.
Mwenye amepata anaweza kanisomea mahali pale kwa Kiswahili, sababu niko na Kiingereza mahali hapa. Galatians chapter 7 chapter 6.
Chapter 6 verse 7.
Biblia inasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa kila apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mahali pale Biblia inasema ya kwamba usidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Kile mtu atakachopanda ndio atakachofanya nini? Atakachovuna. Ukipanda kwa ulevi utavuna watoto wako pia kwa walevi. Ukipanda kupeleka watoto masomo utapata madaktari watatoka kwako. Ukipanda kwa usharati utapata ukimwi.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Kwa sababu ukipanda kwa uongo utavuna uongo katika familia yako. Haleluya.
Amen.
Sasa kwa chini nasema namna gani?
Apandaye kwa mwili, katika mwili wake atavuna uharibifu.
Haleluya. Leo watu wanazinzia watu ya kwamba wakati ukipata ugonjwa yako ya ukimwi unazinzia watu ya kwamba watu wamekuua, wamekuroga. Lakini huwezi kumbuka ya kwamba zile njia zako mahali ulikuwa umelala ilikuwa kwa malaya malaba. Ukumbuke hapo. Unasema tu kwa sababu ya maendeleo yangu ndio hao watu wamenimaliza. Haleluya. Watu wangapi wako waaminifu leo katika ndoa? Hakuna. Watu ni wajanja, ni wakora. Unapigiwa simu uko wapi? Anaambia mwanamke niko nyumbani. Kumbe ako guest na mwanamke. Unapanda kwa mwili. Ujua kwamba utavuna. Wakati ukipanda jambo lolote, ujua kwamba utavuna. Sasa hii mvua inanyesha. Kila mtu anang'ang'ana. Ukipanda mahindi utavuna mahindi. Kuna siku mahindi unaona mtama ikitoka kwa shamba yako? Hakuna. Haleluya. Sasa ni vizuri wapendwa, tupande katika roho pia. Wakati meno zikiisha, Mungu atakutia nguvu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mzee mmoja ni mhubiri, alikufa. Kamaliza dakika kama 3 hivi. Maajabu ya Mungu, aliamuka baada ya kufa sasa. Kwa sababu ya neno la Mungu. Alisema Mungu imetosha mimi niende. Roho wa Mungu aliniambia kwamba wacha hao watu walilia dakika 10, dakika ngapi, dakika ngapi, baadaye jamaa anaamuka. Ako mzima mpaka sasa hivi. Sababu alipanda kwa roho. Watu walianza kulia kwa ajili yake. Leo wa ndugu zangu, sisi tumeangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Tumeanza kupanda vitu tu ya mwili. Hatutaki kupanda ya Mungu. Ni vizuri pia tupande vitu za Mungu. Unapiga mtoto aende shuleni na hujapiga mtoto aende kanisani.
Sema amen. Unajidai ya kwamba kanisa ni yetu, ya boma yetu, ya ukoo yetu, lakini mtoto wake akamiliki kanisani. Unabeba mtoto asubuhi kupeleka shule, na yeye hujai beba mtoto siku moja kupeleka kanisani. Hiyo unapanda nini? Unapanda uharibifu. Hao watoto wanapokuwa watajua Mungu ni nani. Wataanza kukusumbua na kukula pesa yako, na pia mtoto kulipa pesa shukuru pesa anakula. Ongeza chini inasema magari ndugu wangu.
Lakini yeye apandaye katika roho, katika roho atavuna uzima wa milele.
Na nataka nirudi kwa viongozi ambao wanafanya kazi na wao katika njia ya hekima. Najua kwamba tumepewa kufanya kazi. Yale ambao unafanya, ujue kwamba kuna wakati utavuna. Kwa matendo ambayo unatenda, Biblia inasema ya kwamba tenda kwa uaminifu. Na hiyo uaminifu kuna siku moja itakupatia jawabu. Haleluya. Sisi kama viongozi najua kwamba tunafanya kazi. Mpaka tumejulikana ya kwamba kuna mahali tumekosa. Ni ukweli tumekosa kama wanadamu. Na tufanye namna gani? Tumepewa na sehemu ya toba. Haleluya. Hapo ndipo tunakaribia Mungu. Songa hapo chini sema wagana.
Hivyo tusichoke katika kutenda mema, kwa kuwa tutavuna kwa wakati wake tusipokata tamaa.
Tusipokata tamaa. Haleluya. Tusichoke kutenda mema. Biblia ya Kiingereza inasema ya kwamba
Wajua ni vizuri, na leo nimeona viongozi wamekaa kwa madhabahu, kumaanisha ni watakatifu, mambo yote ni mazuri. So nataka ningesema kitu moja hivi. Hii maneno yote wanasema ati oh, Quinto Quinto, sijiongelee mimi mwenyewe, najiongelea kwa ajili ya members. Mimi mwenyewe nimewe kiongozi. Hii chama tulipanga tukaanza kwa nyumba yangu. Hiyo siku mvua ilinyesha usiku, tulikuwa watu sita, ndiposa ikafikia hii kiwango. Na hii chama imekuwa na heshima sana. Ikiwa umechaguliwa kiongozi, kitu cha kwanza unakuwa na heshima. Mimi uongozi yangu watu wamekuwa wakibeba hii vitabu, mtu anakuja tu anachukua kitabu, unaenda kuangalia, kupekua pekua kupekua kupekua vile nataka, ndio mambo yakajulikana. Ndio wakati wa uongozi wetu pia ile ingine pia watu wetu, kila mtu alikuwa akishika kitabu, kila mtu anapekua pekua kapekua pekua, shida ikapatikana. Sasa hii hatujaiona, hatujaishika kitabu, hatujaiona chochote. So mimi nataka niombe hivi Apostle. Unajua siku hizi Ruto amekuwa mkwara siku hizi. Akiiba anakimbia kanisani na pesa. Hata makansolas wakiiba anakimbia wapi? Kanisani. So mtu asitumie apostle vibaya. Asitumie Injili Biblia vibaya. Asitumie kazi ya Mungu vibaya. So mimi naomba hivi. Kuna swali apostle aliuliza. Huyo mtu amekuwa akiweka plus. Hata pesa sio plus. Amekuwa tu akibeba hewa, sio plus. Unajua uliweka plus. Kubeba tu hewa. Kuna mtu hajai kopa pesa. Hajai kopa pesa. Nataka mnipate vizuri. Kuna mtu amekuwa akibeba tu, akibeba tu, akibeba tu. Na kuna mtu hajai kopa pesa. Na wewe mwingine umekuwa ukikopa hii pesa uking'ang'ana. Hii faida, hiyo ndio swala pia ungeuliza nini ofisi yako hii. Hii faida pia wako ndani ama wako ndani? Hiyo ndio swali ya pili. Lingine, vile mtumishi wa Mungu Pastor Dea alisema kwamba sisi wote ni wanadamu. Ukijua wewe uko kwa kosa, bali jua umenyenyekea wewe umekosa. Mimi napenda zanga na Felix. Felix ukiwa mkali, akijua tu yeye ndiye amekosa, Felix ni rahisi sana kunyenyekea. Nakubali. Kama viongozi wote wangekaa kama Felix, hii chama hata tungekunya hakuna haja tukiitia uchaguzi. Felix ukiita tu ukimwelezea kosa yake, Felix huwa anajua kosa. Apostle, wacha nikuelezee wewe uko karibu. Kuna nyumba zaidi ya 4. Felix pekee yake alikuwa anabaki. Nikauliza swali moja, ikiwa Felix hapo na loan ya 100,000 na Felix ameandika amelipa, nani atajua hakulipa? Mmenipata vizuri? Nyumba ngapi? Felix anakuwa. Nikauliza swali, ikiwa Felix hapo na loan ya 100,000 ameandika yeye amelipa, nani atajua hakulipa? Hiyo ndio pesa naitanga imepotea, haijulikani penye iko. Hiyo ndio pesa inaipotea. So chairperson Pastor Adea, mimi nakuomba hivi, wakati wewe huko tafuta hata memba moja akae hapo. Sasa unajua huyu Titus, wewe Titus unabeba mzigo hujui.
Wewe, mimi nimeshinda kuelewa kazi yako. Wewe ni MC, wewe ni timekeeper, wewe sijui ni nani. Sasa wewe unatumiwa. Unatumiwa kwa vile hujui. Lakini mimi nakujua utoto wako na kusamea. Wewe unabebwa, hujui chochote, hujui vile inafanyika, unabebwa tu. Kazi ya MC ya siku ya leo itakana vice chairperson ambapo ni Yesu Makwala. Wanakuwa unakuja na ngangana vile jinsi yako. Kazi yako ni kukaa huko kujua muda ameingia namna gani kupata pesa yako yuko namna gani. Lingine, pesa yetu ya welfare last round. Hiyo pesa tulikopa. Tungejua welfare yetu naye faida yake ni ngapi? Na imeingia kwa mfuko ya nani? Hiyo pesa tulikuwa tukikopa. Umeona? Ndio siku nyingine wewe ukichaguliwa hapo ofisi, jua kazi yao ni gani. Ikienda kwa shule, MC ya siku kila kitu inakuwa deputy, ambapo ndio chairperson, vice chairperson. Ndio nasema hivi vitu zote, alafu sasa chairperson ule nini, ule sasa mkuu akikuja anamalizia. Sasa wewe unabeba tu mambo ikikuwa mawe ikiumana sana, wanakuleta kuweka hapo. Kidogo kidogo saa zingine unakubeba kuja hesabu pesa. Siku nyingine wanakubeba, hapana, chunga laini yako. Na hiyo vitu itakusaidia. Puto. Hiyo ndio inaomba ya kwamba wewe ndugu yangu, unajua mimi nimekushinda kuelewa huko wapi. Wakati huko vitu napotea, vitu vingine wewe hujui. Hata kazi yako kusema tu Quinto amesema Quinto sijui namna gani Quinto. Hiyo vitu kama hiyo haisaidii. So nisema kwamba ni yangu tu ni hayo, lakini naomba tu ofisi itachaguliwa hata kama mtabaki. Wakati ya kukopa hii pesa, ikiwa kuforward loan, sisi wote tu forward hiyo loan. Ikiwa ni kuweka plus, sisi wote tuweke plus. Lakini sio kutumia kalamu vibaya. Kuna nyumba nilikuwa napata densi. Mtu ni secretary, alijiandika tu amelipa 3,500. Kwa hesabu pesa tukarudia tukarudia, tukagundua kumbe sisi ndio yako ametoa ni pesa. Sasa vitu kama hiyo lazima mfuate. Hii pesa ni wa mama, ni wa dada, ni wa ndugu, ni pesa yetu. Uko na haki ya kufuatilia pesa yako. Uko na haki, uko na uhuru. Chumi nimetoka kanisani. Unajua ukiwa kanisani usifiche dhambi. Ongea ukweli na hiyo ukweli itakuweka huru. Mimi wakati wanasema hapa twende mbele za Bwana. Mimi sikuenda mbele za Bwana, nilikuwa na hasira. Hakuna haja kuja udanganye Mungu, hatunatubu juju. Unajua Mungu sio mtu wa kudanganywa, si ndio?
Yeah.
Alafu wewe wakati unahubiri, usitoe mahubiri atakugonga mtu fulani juu mtu ameongea kitu fulani. Hapana, mahubiri vile inashika kila mtu. Mungu awabariki.
Asante. Hiyo ni sauti ya founders wa hii kikundi. Halo, mko wazima? Asante, nafikiri umenipa nafasi. Umaliza. Acha maliza.
Kuna mwingine?
Kama kuna mwingine kabla
Kuna memba yeyote mwenye ana neno?
Vitu muhimu.
Kama una neno amka uongee.
Kulingana kidogo, kulingana na ratiba ambaye organizer alikuwa ameandaa, kwa inafaa tuanze saa 7 kamili. So kutoka saa 2 usishangae. Maana tuwezi skip kitu chochote. Bali siku ni muhimu. Tutakata hapa saa 2 usiku. Hatutatoka kitu chochote. Hata kama ni kesho, Sunday school, hata kama ni kesho. So kama kuna kitu uko nayo, jilupie nafasi useme. Maana na mambo muhimu muhimu tutakuwa hapa mbele, tuweka akili pamoja, tuseme kama familia moja ya hekima. Kuna mtu akona jambo pale nyuma? Wamama, nyinyi mko? Nyinyi iko? Iko sauti? Asante. Nataka nilete organizer atusomee katiba. Hii katiba ndio chama. Akishasoma katiba tutaanzia hapo. Kabla hajasoma katiba, kwa nataka nirekebishe ndugu yangu tu kitu kidogo. Pesa ambayo tulikuwa tunakopa, tulikuwa tunakopesha pesa jumla. Hatujatenga pesa ya welfare tukopeshe kando, ndio tujue faida yake. Hapo utatusamehe. Hatujatenga pesa ya welfare ya kwamba 3,200 kwa nyumba tukopeshe, for example dada yangu huyu Keti, ili ile shilingi 300 tuweke account kando, account kando, tuweke account ya nje. Hii pesa imekuwa ni jumla. Tukishasanya pesa hapa, shares na whatever, tunakopesha pesa kwa jumla. So pesa yote imeshikanishwa. But kama itakuwa ni hivyo, round ikianza itakuwa ni sawa. But kama ofisi, kabla wanaweza hajasema, kama ofisi tulipokaa last time kwa dada yangu Doreen, hii pesa imetusumbua. Tukasema ikiwezekana tufungue account tofauti ya welfare.
Hii pesa haitakuwa inakopwa. Haitakuwa inakopwa. Maana hii pesa kama inasumbua, inatusumbua akili. 3,000 ipelekwa kwa meza, hata kama pesa imeisha yote, haitakopwa. Inapelekwa kwa account ya welfare. Tulikaa kama ofisi ili kwamba isichanganye watu akili. Tukisema tuomba wa bank watupe, watufungue account under the same same name ya Hekima. Tunatoa hii pesa kila city natupa pesa ya welfare kando. Haitakuwa tempered mpaka round ishe. Tuliomba tukaa kama ofisi tukapitisha hivyo. So acha nikaribishe organizer atusomee katiba ambaye ni barabara ya hii chama yetu. Karibu organizer.
Kwa sababu tuko kanisani, wacha niseme Bwana asifiwe. Yogasi, asante sana kwa our founder, asante kwa neno kutoka kwa chairman, asante kwa himizo, na asante pia kwa wale wamechangia kwa hii muda kidogo ambayo tumepewa tuzungumze. Kwa majina, mimi naitwa Felix Odeke, Organizing Secretary. So before niendelee, hii kitu inaitwa katiba. Kwa kila mahali unatoka lazima kuna sheria, si ndio? Hata kwa boma yako nyumbani, ingawa hujaandika chini, lakini iko. So Biblia inasema ni kuhusu hii kitu kwanza, manake ni Mungu ndio tunatumikia. Nilikuwa nasoma kitu hapa, nataka niwasomee kidogo. The Bible emphasizes the importance of obeying God's laws and the laws of land. Sheria ya Mungu na sheria ya wapi? Highlighting the obedience. Obedience ni nini? Kutii. Obedience to God's commands and the authorities. Sasa zile authorities zinaanza kwa household. Kama umeoa huyu bibi, kama mimi niko na boma, everybody ana report kwangu, mimi ndio napeana directions. Haya. He has established, no, God's commands and authorities he has established, ila ameweka, brings blessings and fulfilling, while disobedience leads to judgment. Tumeelewa neno? Kutotii sheria yote itakupeleka hukumiwe, ndio judgment. So sisi wanachama, na leo tulikuwa tumeweka muda mrefu sana, maana hii kitu ndio ilikuwa inatuongoza, lakini tulisema mara kwa mara tunapata kwamba tunaivunja. Kwa nini? Kwa nini tunavunja hii kitu? Ni kwa sababu ya kulia ya wanachama. Unapata mtu analia mpaka anasema fanyaje? Hii kitu hatujaandika kwa mawe, hatuwezi tukaifuta. Iko kwa karatasi, tuibadilishe. Lakini tungekuwa na ile uvumilivu kutoka tuanze chama na tumalize, tukuwe na uvumilivu ya kufuata hii kitu, hatungekuwa na hizi vitu mnasema mnaonaona hapa. Kila mtu tu akae chini. Shida ya kwamba hii kitu huwa inatembea kwa viongozi peke yake. Wacha niulize new member mwenye aliingia this round ni nani? Tukianza James, uliingia round gani? Umemaliza round ngapi? Ya pili. Nani ameenda round moja? Wewe, si ndio? Umaiona hii kitu? Hujaiona. Atatia aje? Alisomewa tu kuna chama na tuendelee, si ndio? Kwa hiyo spoti shida iko wapi? Si ni kwetu? So kuanzia next round, zile mipango ambayo tunapanga, kila mtu ataenda na hii kitu nyumbani, na hiyo itajumulisha yale ambayo tutaweka leo, yale ambayo tutatoa hapa, tuta print, kila mtu atasign. Sawa. Article number 1. Nafikiria sitaki kusoma sana, maana muda iko kwetu. Nilikuwa nataka tu kusoma more guidelines, eh? Just kwa wale ambao labda hawajapitia kitu kwa rules and regulations. Na hiyo pia najua kuna zile tulijaribu kuziamend na naona bado pia hazikuwekwa hapa. Kama moja, a member should be committed and trustful. That's the rule. The group meeting shall start that hiyo kila mtu anajua 2:30 to what. So kwa hizi zote juu nasema tuta print, sitaki tupitie sana. Ile tu himizo yangu ni kwamba vile mahubiri yamepita, tafadhali tujaribu sana sana tutii ni kitu inaitwa constitution. Mara mingi ukilemewa pia tunaitisha kikao, tunapiga msasa, tunabadilisha ile kipengele ambayo inatusumbua, ambayo tumefanya mara kwa, hatujakuwa wale tumekuwa very stiff, hatujabadilisha kitu. Mostly sisi tunasoma vile chama inaenda, na nilikuwa nataka tufanye hivi, ikiwa tutaendelea ama ikiwa tutatoa ile nini nyingine itakuja, tafadhali wakati ambao tunapewa vitu kama hizi na ambayo ni guidelines za chama, tukianza house number 1 tukue clear tunaenda wapi, tukimalizia chama pia tujue tunamalizia wapi, especially mambo ya membership. Naona kwamba chama yetu imekuwa overcrowded, ina overlap mpaka hiyo mwaka ingine. Ilifaa tufanye sherehe kama hii December, hatukufanya last year. So vitu kama hivi tunataka sisi tuone. That's why nasemanga wakati tulisimamisha maneno ya loan members, kuna half of the team ilirudi nyuma, half, imagine. Na tulisimamisha tukiwa number 20, around 26, 20, around December tulikuwa tumebakisha watu wangapi? 8 ama 10. Those are 3 months. 32 minus 10, around 22. Kuna member from tulisimamisha hiyo loan mpaka leo hajaikanyaga kwa chama. You can imagine. Na labda amekula chama. Hii kikundi unaona vile sisi tumekaa hapa hivi, usifikirie labda tunakaa hapa tunaenjoy. Kazi ni ngumu, kazi ni ngumu. So ile tu naomba obedience. If you can obey what you have outlined only, kila kitu itaenda mzuri. Kama juzi tulitangazia watu kindly tuanze chama saa 7 kamili, sababu maneno ya mvua nini nini na nini na kila kitu, lakini wapi, All of us. Hakuna mtu ameobey hiyo kitu. All of us. Are we ready for change? Hata kama tunazungumza leo, are we ready? Quinto, are we ready for change? Ama tutaendelea hivyo hivyo?
Tunaweza kuja hakuna viongozi. Sasa nataka.
So ile tunasema tukue wale watu watiifu. Mimi napenda Quinto, maana Quinto hii chama hajaikosa. Kwa wale members ambao wamepiga 100% record tangu house number 1. Na imagine Quinto alikula chama namba. Hatujaipigia Quinto simu kumwambia kwamba pesa yako imechelewa. Hata kama anapiga msasa viongozi, anaelewa vile na vile anafaa. Lakini upige viongozi vita ukose chama. Unajua nini inafanyika kwa chama ile siku unakosa? Unajua kweli? So Biblia inasema mahali ingine watu wangu watakufa juu kosa maarifa. So ukikosa maarifa, jua hutakuwa na bargaining power. Haya. Nasema hii tuta print, tutaweka ile tutazungumza leo, zile new rules tutaweka, tuta print next round. Kila mtu atasaini yake na aende nyumbani. Na hiyo kwa hiyo nini tutaongeza leo? Nataka tuweke maanani kabisa maneno ya defaulters. Hiyo ndio kitu inasumbua chama yetu. Mtu akidefault kwa chama, wachana na ile ati kuna hii imeandikwa hapa ati he will retain 75 juu what of what. Hii kitu kwanza hata haijaifanya. Mnajua hiyo kipengee ya shares? Acha nisome iko wapi? 75% of what? At in case a member exits the group, the group shall retain 25% of his stock shares, and the member receives 75% of his stock shares. Haijaifanyika. Kwa nini haijaifanyika? Mtu amejipanga hiyo, amekula chama, sio? Number 5. 7, sema amekula number 5, 6, 7 amekuja vizuri. 8, 9, 10 mpaka mwisho haonekani. Sheria inasema nini? Tunalipia na 30%. Ndio anakula nini? Ndio amekula chama. Tukilipia na 30%, wakati ataanza kushtuka, hata afuatilii. Wakati ataanza kushtuka, pesa imezidi ile shares, ile profit natakana apate, kila kitu iko.